Najua tuko na matatizo na mambo ya mafuta, tuko na matatizo kwa sababu ya mambo ya taxes ambayo inaongeza bei ya mafuta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation.
Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country.
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha.
From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil marketers?
Ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel.
Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy.
The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries.
I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya.
There are countries who do not have fuel in their countries. In Kenya, we have enough fuel. We have used 6.5 billion to subsidize so that we can moderate the price of fuel in Kenya.
That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country and the monopolies that have taken our fuel and economic sector captive.
Thing that we need to do is to look at the taxes, because 50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think it's time as a country we looked at, I think there are 15 different taxes on fuel.
We have also reduced VAT so that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices.
And I think it's time we relooked at how else do we raise revenue.
And we are going to monitor the situation to make sure that we cushion ourselves as our country, cushion our economy, cushion our transport sector, so that Kenya can continue to be a competitive country as we drive towards the transformation of our country. Tuendelee ama tuendelee, jameni?
Majority of the taxes that are in that bracket, I think there are almost 15 different taxes that are